Nimeona siku mbili hizi kuna jambo lina trendi sana mtandaoni kuhusiana na huyu msanii ambaye amemtukana Allah tabaraka wa taala na kusema kwamba amefanya utafiti ndani ya takriban miaka 30, imemchukua muda kuona kwamba Allah tabaraka wa taala inawezekana akawa ni mwanamke. Lakini kuna baadhi ya watu wanamtetea, wanamkingia kifua, akiwemo Ustazi Juma na Musoma. Kitu ambacho kimenifanya niweke neno, anatumia aya za Qur'ani, anatumia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumdefense huyu Harmonize. Ni kosa kubwa kisheria, kwa sababu leo hii anasema yule alikuwa amesema lile neno, lakini baadaye akatubia, kwamba akasema usabbihu subhanak, kwamba nakutakasa Mola wangu umetakasika na kila kitu, kwa maana tayari ameshatubia. Nimweke sawa Ustazi Juma na Musoma. Tauba yoyote, ukisikia kitu tauba, lazima kuna kitu kinaitwa adamu azmu adamil audi ilai, kwamba akusudie mtu kutorudia katika lile asi alilolifanya. Sasa kama huyo Harmonize amekusudia kutubia, kwa nini baadaye alileta klipu nyingine ya kuonesha kwamba yeye hajakosea? Kwa maana hapo hakuna toba. Lakini mashehe waendelee kusimama katika msimamo huo huo kwamba huyu bwana amekosea, inatakiwa atubie lile kosa lake ambalo alilolifanya. Lakini nikirudi kwako Ustazi Juma na Musoma, wewe unatoa aya, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini muda huo huo unaopenda muziki. Muziki anaofanya Harmonize ni kitu cha haramu. Sasa mbona una mix haki na batil? Ni kitu ambacho kinakuwa pia vile vile hata wewe mwenyewe Ustazi Juma na Musoma sio mtu wa kusikilizwa kwa sababu upo katika batil. Wabillahi tawfiq.